Wa Love and Beyond, mmoja kati ya watu ambao walipofika hapa.
Umesema above nini?
Love and Beyond bwana, acha mambo yako.
Hujui Kiingereza.
Ni kweli. Uko poa Gigi?
Okay, niko poa.
Kupendeza.
Nashukuru sana.
Kwa ajili mwingi.
Mike kiakia bibi, makeup kiakia bibi, sogeni nyuma kiakia. Nyinyi mnataka kunizalilisha hata sijaingia.
Okay, Gigi, tuambie kuhusiana na kuwepo kwako hapa na ushikaji wako na platform so far ukoje?
Msanii anafanya vizuri, kwa tuna support kazi mpya. Na ukiangalia sisi ambao tunaenda kwa ma legend muda wote, we need this kind of music and vibes and music and wewe kula chuma hicho.
Sawa, unazungumzaje uwezo wake pengine labda kwenye muziki wake?
Anajua na amejitahidi, anachokifanya wasanii wengi bado hawajafika. Kwa hiyo Mungu ambariki sana.
Okay.
Anajituma.
Najua wewe ni shabiki mzuri sana wa platform. Na kuna ngoma hata moja ambayo pia wewe inakuvutia wakati.
Yeah, Mtima, yeah, naipenda Mtima. Nimetoka juzi hapa, sijui kwenye Mtima, vitu vya Mtima, Mtima, Mtima kama Mtima, Mtima una mtii.
Sawa. Last time wakati tunafanya interview na wewe ulisema kwamba una ngoma na yeye, si ndio eh? Umesha rekodi
Unajua mkiwa mnasema mna ngoma malizie. Unanishtua.
na nyimbo na mani.
Yeah, maybe, yeah. Tunafanyia kazi, nimeongea na Aba, tuko kwenye process kubwa sana. Sababu na nyimbo na wasanii wengine inabidi niachie kabla ya yeye.
Gigi, umekuwa ni mtu ambaye unatokea sana kwenye matukio ya kila mtu, una support kazi za kila mtu. I need to know huu moyo wa wewe kutokea kwenye kazi ya kila mtu.
Wewe mimi sitokei, nakuja kutokea mimi jini au zombie au vipi eti natokea. Insuka. No, napoa, najiandaa tu Barbie for this summer. Yeah, najipanga.
Gigi, tuzungumzie ngoma yako mpya bwana, ni noma sana ile ngoma jamani.
Umependa nini?
Nimependa muonekano ambao umeuonesha kwenye video yako.
Wewe umenitumia di message, umependa kalio, una lolote.
Hapana, sio kalio.
Vijana wa leo, vijana wa leo.
Hebu tupe kidogo, sio vile ambavyo tumevizoea kutoka kwa Gigy Money.
Yeah, video mimi naipenda sana kwa sababu nimeona bwanangu, mabwana za watu, nyie wenyewe mkikaa kati kutwa mnaangalia kina Kim Kardashian, mtaniangalia. Chupi tu, mtawavarea. Mimi nitaongea na Basata kama wazazi wangu. Of course muziki unataka kulembwa pia sababu naimba. Ila mwanangu mimi nikiimba nimevaa nguo kidogo shughuli. Lazima nizitoe. Take off.
Lakini Gigi, kumekuwa na comment tofauti sana kuhusiana na ngoma yako, muonekano wa ile uvaji wako mle, na labda BASATA unaweza ukaipiga pini na nini.
Basi hata wanabidi waniulize na maudhui na kwa nini. Na pia sio kazi yao.
Umesubmit BASATA pia?
Alafu submit wapi?
BASATA.
Kwa unaweza. Unajipeleka jela. Sasa anajua kwamba tuletee nguo za jeshi, unaenda. Unapeleka nyimbo kama ile BASATA. No. Video inapoanza imeandikwa remix kuanzia miaka 17. Mimi ni mtu mzima na management na najua haki. And my song is for social. By the way, there's no BASATA on YouTube. It's not belong to BASATA. Instagram too. Twitter is Aaron Moski. So I'll talk to BASATA and they will tell me where they benefit in this platform. Kwa sababu mimi najua nachokifanya. Sijaipeleka Wasafi, sijaipeleka EFM, sijaipeleka popote. Nimewapa amba wapige zao nyere. What the fuck, bro? Yeah. Let people enjoy. Is it too much? Is it too much?
Nataka kusikia
Mnafungiwa kila kitu, hata nani mitandao yenyewe ya kuzaga mwana mpaka una VPN. Sasa YouTube free about it.
comment ya Alikiba amekupiga kustop kuzungumzia na ukada comment yako ulilipia ile comment.
Ndio naye yule kaka. Wewe umeambiwa nachukuliwa sheria eh? Si umesikia?
Ulilipia ile comment, nataka kusikia neno harakeli ni nini?
Sasa sikia, mimi alakeli maana yake ni kwamba mimi wakati natoka na huyo mtu pia sikuwa kwenye uelewa wangu kama huyu mtu mzima. So kama sheria Tanzania, alafu mimi nilikuwa nasomea pia nikaiacha, si kwa ajili yake. So let's do it. Sijai kuongea uongo. Alafu pia labda apendezewi na muelewa, anaweza kumwambia samahani kwa kuongea vile. Lakini yo, yani kinyamwezi, if there's no love, there's no relationship. Sasa mimi naye ilikuwa hivyo. That's why my mentality, I was so young, haijai kumove hapo. So he needs to take me to therapist, anitafutie na saikolojia, anitibu alichonipa. Wewe tafutia daktari kwa nini?
Nani? Si au usiponitaka tanitaka nani? Hey, mshikaji wangu wa maisha, si unajua sipo sawa, hata nahisi kupagawa, ila tunaporumbana amani sina. Si una sipo sawa, hata nahisi kupagawa, kama ni kupishana, si Mzee wangu umependeza sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Kweli usiku huu ni wa kwako kabisa.
Ya kabisa. Yeah.
By the way, EP imetoka leo, tunakuja kufanya watu waweze kusikia kitu gani, kitu ambayo umekifanya kwenye EP, kitu gani ambacho leo umewaandalia hususan pesa kualika kufika hapo
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nimewahi kufanya performance au nimefanya show tofauti tofauti, lakini sijawahi kufanya show ya live band, unaelewa? Kwa hiyo ni kitu changu cha kwanza ambacho nilikuwa natamani nikilete na utofauti, na kuanzia hapo basi uwe mwendelezo wa platform. Kwa hiyo nadhani performance watu wategemee kuenjoy performance kutoka kwa platform, lakini muziki pia wa live band.
kabisa.
Yeah.
Na siku ambayo unakabidhiwa gari, ninayokuambia nyota njema huonekana asubuhi. Juzi tu umetoka kukabidhiwa gari, leo tena unakuja kufanya show kama hii. Ni wasanii wachache sana ambao wanafanya hizi show zao. Kuna kitu gani ambacho una feel kwenye hilo swala kwamba mapema sana tunafanya vitu vikubwa kama hivi?
Kiukweli naamini ni mapenzi ya watu na nyinyi ndugu zangu medias ndio mmefanya mimi niweze kufika hata hapa leo, sababu naamini nyinyi content yangu mimi mnairusha nyinyi, watu wengi wananiona zaidi, lakini pia medias kusupport na mashabiki pia na watu ambao wapo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na watu ambao pia wameweza kukunjua kijana bwana aende. Kwa hiyo nadhani hata hizi hatua ambazo nazipiga haraka haraka ni wakati wangu na watu wameamua kwamba sasa hivi tunampeleka platform.
Kabisa.
Yeah.
Moja kati ya utofauti wa posti zako ambazo ulikuwa unaalika watu Instagram, kwenye baadhi ya watu ambao umeweza kualika, kama umecrash swala la utimu hivi kwamba nimeona Harmonize mle, nimeona Alikiba mle, nimeona watu kutoka Usafini mle, nikasema hivi ni kweli kwamba platform amejiorganize kwa watu wote hawa?
Yeah. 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 Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sijawahi kuwa na upande wote, kwa sababu wote ni brothers na wote naongea nao vizuri, na hata Mbosso mwenyewe nimetoka kuongea naye muda si mrefu kwamba amepata show, alikuwa na show tokea juzi nimempa taarifa, akaniambia ndugu yangu nina show lakini kama ikianza mapema nitafika. Kwa amenipigia simu platform ndo naondoka sasa hizi naenda kwenye show, kwa hiyo nikamwambia haina shida. Kwa hiyo mimi upande wote ule naongea nao kwa sababu ni brothers na naamini platform ni mdogo sana kati ya majanti ambao wapo. Kwa hiyo naamini ili niweze kufika kule lazima niongee nao vizuri, nielezee changamoto zangu, bwana brother mmefikaje pia hapo, si unaelewa? Kwa hiyo lazima uishi na watu wote kwa usawa. Yeah.
Tosha sana platform kwa sababu na performance mzee wangu, congratulations, kila la heri.
Yeah.
Tumalize la mwisho hili hapa.
Yeah.
Platform. Kwanza hongera sana mwenye mwezi, umependeza sana.
Shukrani sana.
Na nikuulize swali moja. Gigy Money ni mwanamke wa namna gani kwako?
Yeah. Nani?
GIGY Money.
GIGY Money ni mwana lakini pia ni sister mpambanaji, si unaelewa? Ana appreciate muziki wangu namkubali.
The rumors za kusema kwamba sasa hivi nyinyi ni couple, nyinyi wawili ni couple, wanazungumziaje?
Hamna sehemu nishai kukanusha kwamba sisi ni kapu, ni watu tu wamepost hivyo. Yeah.
By the way, show njema my brother, kila la heri bwana.
Shukrani sana pia, asanteni ndugu zangu kwa sababu.
Bongo Trendy TV.